Kumekuja nani hapa? Umepafahamuje hapa kwetu?
Hapa nimeshuhudiwa na mwanangu anaabudu hapa.
Anaabudu hapa. Mwanao yuko wapi?
Yuko na huyo hapo na mwingine
Ndio yule pale. Mtoto wako abiwa, wote wanaabudu hapa. Wakasema baba na wewe twende ukashuhudie.
Nimekuja leo.
Kwa hiyo ni ombi saba. Mzee, kinachowasumbua kikubwa ni kutokufanikiwa.
Ndio.
Kufanikiwa kwenu sana kumekuwa kugumu, kuanzia ndani ya ukoo.
Ni kweli kabisa.
Kuna ugumu sana wa maisha.
Ni kweli.
Hata watoto wako umewalea kwa shida kubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Mpaka sasa hivi na umri bado una shida na watoto wana shida.
Ni kweli kweli.
Kwa kimoja hapa nachokiona ni uchumi kuwa mgumu, ni watoto kutokufanikiwa.
Ni kweli kweli. Ni kweli.
Si ndio hivyo?
Ni kweli hivyo hivyo.
Ulishaikutana mimi?
Hapana, sijakutana.
Leo Yesu atakusaidia kwa sababu umeomba step ya imani baada ya kusikia. Mwanzo ilikuwa ni ngumu sana.
Ni kweli.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Mshauri.
Emmanuel, unafahamu Catholic?
Katoliki sifahamu, sijaipitia.
Unaifahamu lakini?
Naifahamu.
Okay. Mimi nitakuombea kwa sababu wewe ndio umebeba huu uzao.
Ndio.
Alafu Yesu atakuvusha hapo pamoja na uzao wako.
Nashukuru.
Nitakuwekea mkono. Yesu anasema tutaweka mkono juu ya wagonjwa watapata afya. Sasa ugonjwa sio kuumwa tu. Ugonjwa watoto wasipofanikiwa na usipofanikiwa ni hatari.
Ni kweli.
Lakini mkeo yuko wapi? Mbona simuoni? Mkeo yuko wapi?
Yuko hapo.
Yuko wapi? Sogea hapa. Mama ukuta kushika. Unasema namuomba Mungu nifanye nini? Shika mwenzako mkono. Mshike mkono huo vizuri. Nishike mkono Bwana. Shika. Watoto wako wako wapi? Ambao wako hapo waje. Nataka niwabariki nyinyi familia. Na huyo hapo. Basi mjoni wote ndio maana waita.
Mkono Bwana, nishike mkono.
Oh, usiniache Bwana.
Usiniache, usiniache Bwana, usiniache.
Umeona Mungu alivyo mwema. Alianza kuja nani? Alianza kwanza kuja hapa ni yupi? Alafu akaja nani? Baada ya hapo akaja hapa. Alafu akaja nani? Ukisikia neno limetimia, neno litakuokoa pamoja na ndio hii sasa. Sasa leo ndio nitaanza na nyinyi kuwapaka hii kitu. Alafu kupitia nyinyi ile nyumba yenu itakombolewa na uzao wenu unaokuja hautapitia mateso. Mwisho wa mateso ni leo. Mwisho wa mateso? Mwisho wa mateso? Mwisho wa mateso? Mwisho wa mateso? Mshike tu mkeo. Mshike tu mkono wako, mkono wake. Bwana Yesu asante. Cha mdomo. Anayefuatia tunaenda kwa wao. Mkubwa anayefuatia ni yupi? Haya. Weka mkono wako juu ya wazazi. Anayefuatia weka mkono hapo. Muinue. Muinue. Fire kwa jina la Yesu. Umeona kile ambacho kwa ndani yako kiko ndani ya huyo. Kwa ndo mateso, hayo ndo mateso ambayo tunasema roho za familia. Fire kwa jina la Yesu, mwachie. Usionekane tena milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, weka mkono wako hapo. Shabdamu. Kabarikiwe. Mungu anayefuatia. Weka mkono juu. Ngoja, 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 ngoja.
Tumesema tunaenda kwa awamu. Weka mkono. Wewe unafuatia baada huyo. Tuna build spiritual dimension ambayo hujawahi kuiona. Sasa watoto hawajaelewa mafunuo hawa. Saidia. Umeona roho za familia zinavyokuwepo? Zikimfunga mmoja zinafunga wote. Msaidie, mwinue aingie kwenye baraka. Hii mtashuhudia tu. Weka mkono juu, usitoe. Cha mdomo. Asante Yesu. Anayefuatia njoo huku. Huyu ndo kwanza. Weka mkono hapo kwanza. Kwa jina la Yesu. Mwinue tena. Mwinue. Jeuzie. Jeuzie kwangu. Angalia hata position mtu ambaye anapoombea anaenda wapi. Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mwachie, fanya haraka. Asante Yesu. Huyu anafanya nini? Huyu ameolewa?
Hajaolewa bado, amekaa tu nyumbani.
Hajaolewa. Humu kuna shida ya mahusiano makubwa.
Ndio.
Anapendwa bure, anaachikwa bure.
Ni kweli.
Sio wa kwanza wala sio wa pili.
Ni kweli.
Ndio maana nauliza anafanya nini? Mahusiano. Anapendwa kweli, lakini baada ya muda akienda miezi 6, hiyo Mungu saidia, anaachwa.
Kweli.
Na mwingine akija naye anapenda, anakuja mpaka nyumbani, anajitamba, akichukua tu anaacha.
Ni kweli. Ni kweli.
Si ndio ilivyo?
Ni kweli.
Njoo mwanangu. Hii maisha hiyo. Kaa hapo pata baraka. Niangalie machoni. Angalia macho yangu. Asante Yesu. Cha mdomo. Kuanzia leo usiteseke tena kwenye mateso. Asante Yesu. Mwingine? Njoo kwa huko. Huyu ndio wangapi? Hebu angalia mama ulichokuwa nacho. Ni watoto lakini ndani yake kuna balaa tupu. Mtu ashikwage hivi. Lazima hata biolojia muijue. Uwe huru milele katika jina la Yesu. Nje. Asante Yesu. In Jesus name. Thank you Lord. Mwendo mleta hapa. Fungua hiyo kanga. Fungua macho yako binti yangu. Asante. Sasa mdomo. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Ai, weka mkono wako hapo. Njoo babu, njoo. Wewe unaitwa nani? Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim unasema wewe si una fundi?
Ndio.
Atakuwa fundi mzee huyu. Wewe ni wa mwisho. Sasa umepata balaa. Yaani wote wamekuwa wa kike alafu kwa mwisho ufaidi nguo hata moja. Labda uamue kuvaa nani? Wewe kama wa Scotland, sema Scotland. Wa Scotland wanavaa sketi, unaelewa hilo? Sasa kama anakubali kuvaa ya dada yao ndo avae, lakini angetakuwa angekuwa ai sasa umekosa baraka wewe. Nguo za mwisho wa mwisho anakula anavaa nguo za wenzake. Sasa unavaa nini? Cha mdomo. Weka mkono. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako na kibali chako. Asante kwa ajili ya familia ambayo leo umeikomboa kwa damu yako. Asante kwa sababu kuanzia leo Bwana Yesu, wazazi pamoja na watoto, nimeitamka ile baraka Ibrahimu, Isaka na Yakobo iwe juu yao. Bwana Yesu, ule ulinzi ambao unaolinda Israeli uwe juu yao kuanzia leo, ambao kwenye ndoa wafanikiwe, wafanikiwe, wapate watoto, wazee waone wajukuu, wapate baraka, uchumi uwe sawa. Kuanzia leo Bwana Yesu, nimejenga madhabahu ya baraka na ulinzi na kukujua wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Asante Yesu. Haya, tayari baraka imekuwa. Mzee, tayari baraka imekuwa. Wasaidie. Maana yake mnyororo umevunjika, ndio maana unaona wengine wanapiga makelele. Bwana Yesu asifiwe. Farikiwa, umefurahi.
Umegundua nani yangu? Uchumi wangu umegundua hamna.
Sijagundua mimi, Yesu amegundua uchumi hamna. Yesu anajua kila kitu cha kwako.
Amen. Amen.
Mambo mengi. Huyu naye ni sehemu. Sawa. Haya, wainue. Muinue vizuri. Kumbuka wewe. Nyanyua mkono mmoja na kumbuka ziwa, anasema limefanya nini? Kwa hiyo sasa wanapomnyanyua wajue, sio unanyanyua tu. Sehemu ya ziwa ndio sehemu ya mkono.